بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته الغر الميامين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يقول الحق تبارك وتعالى: ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون ولو شئنا لآتينا كل نفس هداها ولكن حق القول مني لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين. Suratu Sajda aya ya 12 na 13. Taban majlisi ya leo ikiwa ni Ramadhani 13 vile vile, hasa aya ambayo tunakwenda kuifasiri na kuitolea maelezo ni aya ya 13. Walau shi'na la'ataina kulla nafsin hudaha walakin haqqa alqawlu minni la'amla'anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in. Lakini nimesoma na aya ya kabla yake ili tupate muunganiko utakaotusaidia katika kuielewa aya ya leo. Awali kama ilivyo kawaida tupate tarjama, tafsiri kwa mukhtasari, kisha tuingie katika maelezo ya ziada. Walau tara idhil mujrimuna nakisu ruusihim inda rabbihim, na lau utawaona waovu jinsi wanavyoinamisha vichwa vyao kwa unyonge na udhalili mbele ya Mola wao mlezi, hakika utaona ni kitu cha ajabu. Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal saliha, wanasema ewe Mola wetu mlezi, tumeona na tumesikia, tunaomba turudishe duniani ili tupate fursa ya kutenda matendo mema. Inna muqinun, hakika sisi tuna yaqini juu ya yote yale tuliyokuwa tunayapinga. Baada ya kuyasema haya, Allah Azza wa Jalla anabainisha hikma yake katika kuwaumba watu, akawagawa makundi mawili, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Kuna kundi la watu wa peponi, Allah tujalie miongoni mwao, na kuna kundi la watu wa motoni, Allah tulinde na adhabu ya moto. Aliyewaumba waja ndiye ambaye anawagawa katika haya mafungu mawili kwa ilmu yake na ujuzi wake. Allah Azza wa Jalla hajawaumba watu wa motoni kwa upendeleo, bali ni kwa rahma zake. Hajawaumba watu wa motoni kwa kuto kuwapenda ama kwa kuwa si mwadilifu, bali yeye Allah ni mwadilifu. Kwa hiyo aliyowaumba akawafanya ni wakazi wa peponi ni kwa rahma zake, na aliyowaumba akawafanya kuwa ni wakazi wa motoni ni kwa uadilifu wake. Wala yadhlimu rabbuka ahada. Hakika uumbaji wa Allah Azza wa Jalla ni uumbaji uliokamilika katika uadilifu. Lakini ili tupate picha nzuri, tuje katika hii dunia ambayo tunaiishi. Tunaonana jinsi tulivyo, hatujapewa kazi ya kuhukumu, lakini mara nyingine tukiangalia maisha ya watu tunawapa hukumu hata kama si kazi yetu. Yani kuna mtu ukimwangalia jinsi anavyoishi na dhulma anayoifanya na kiburi alichonacho, unasema kama ningekuwa namiliki pepo na moto, huyu ningetia motoni huyu. Na kuna mtu ukimtazama jinsi alivyokuwa mpole, mashallah, mnyenyekevu, mstaarabu, unasema hakika huyu ningekuwa namiliki pepo ningemtia wapi? Peponi. Na wala hujui siri ya mtu na kilichopo katika moyo wa mtu, lakini unajikuta automatic jinsi watu wanavyoishi. Kama ungekuwa na mamlaka, huyu ungemtia hapa na huyu ungemtia hapa. Ni wewe binadamu ambaye maarifa yako ni mwisho wa macho yako, lakini inafika wakati unaona jinsi dunia inavyokwenda, kuna watu walikuwa lazima wateseke, na jinsi dunia inavyokwenda kuna watu walitakiwa wakaneemeke. Sasa hikma za Allah Azza wa Jalla ambazo ziko juu zinawajua hawa wanadamu kabla ya kuwaumba. Allah akasema kundi hili jinsi watakavyokuwa ni wahuku.
Na kundi hili jinsi watakavyokuwa ni wa huku. Na taban kuna watu maisha yao hayawezi kuenda bila ya mateso. Yani mfano leo mchukulie kiumbe kama nzi. Yani ingekuwa hakuna mazingira ya uchafu uchafu haya, majalala jalala, majitaka majitaka, yani ingekuwa na wakati mgumu. Wachana na nzi, mchukue mende. Ni kiumbe naye pia kaumbwa na Allah Azza wa Jalla. Je, Allah kamdhulumu kumfanya maisha yake ni kwenye vinyesi? Allah hajamdhulumu, ndivyo alivyoumbwa na anaenjoy kuwa na vitu hivyo. Ina maana vitu kama vile visingekuwepo, hichi kiumbe labda kingepata tabu. Kwa hiyo wewe ambaye unashuhudia, unaona kiumbe fulani kuwa sehemu fulani ndiyo mahala pake, na kiumbe fulani kuwa sehemu fulani ndiyo mahala pake. Kwa hiyo hata aliyewaumba wanadamu anajua kabisa Firauna kuwa motoni ndiyo stahiki, Abu Jahli, Abu Lahab kuwa motoni ndiyo stahiki. Kwa hiyo Allah Azza wa Jalla amewaumba waja, alafu akawakhitari baadhi kwamba hawa wataishi hivi ili waipate pepo na hawa wataishi hivi ili waingie motoni. Na Allah alikuwa anaweza kuumba alafu watu wote akawafanya kuwa ni waumini, kama ambavyo alikuwa anaweza kuumba alafu watu wote akawafanya kuwa si waumini. Lakini uumbaji wa Allah jinsi ulivyo, hakika Allah ana hikma nyingi katika hilo, wala ushina. Kwa hiyo Allah anasema, na lau tungelitaka, la ataina kulla nafsin hudaha, tungeipa kila nafsi uongofu wake. Lau tungetaka, na hilo tunaliweza kwa sababu utashi ni wetu. La ataina kulla nafsin hudaha, tungeliipa kila nafsi uongofu wake. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala anajithibitishia utashi, lakini vile vile anathibitisha kwamba hidayah na uongofu unatoka kwake Allah azza wa jalla. Kila kinachotokea hapa duniani ni kwa utashi wa Allah azza wa jalla, kiwe kizuri au kiwe kibaya. Ndio maana anatuambia wanachuoni utashi wa Allah umegawanyika sehemu mbili: almashia alkauniya alqadariya, alafu almashia ad-diniya ash-shar'iyya. Kuna vile vitu ambavyo Allah anavitaka kwa mujibu wa dini, kwa mujibu wa sheria. Alafu kuna vitu Allah anavitaka kwa mujibu wa maumbile na jinsi alivyoiumba dunia. Yani dunia ilivyo, lazima wapatikane watu wa kumwasi. Huu ni utashi wa Allah wa makadirio wa kidunia. Yote hayo aliyopanga ni Allah azza wa jalla. Hata kufuru imekadiriwa na Allah, ijapokuwa Allah hairidhii. Wala yarda liibadihi al-kufr. Allah haridhii kufuru, ijapokuwa yeye ndiye aliandika kufuru, yeye ndiye aliyekadiria kufuru, kwa sababu ili mambo yaende vyema ni lazima wapatikane makafiri, kama ambavyo upande wa pili ni lazima wapatikane waumini. Kwa hiyo hakuna kilichotokea eti ikawa Allah kaghilibiwa nguvu ndio maana hicho kitu kikatokea, hakipo. Kiwe kizuri au kiwe kibaya, kinatokea chini ya mpango na makadirio ya Allah azza wa jalla kwa namna hizo mbili. Kwa hiyo baya liko chini ya utashi wa Allah na zuri liko chini ya utashi wa Allah, na haya yote Allah ameyakadiria ili mambo yaende sawa. Yani utikum mithali, na hapa mfano wa mbali, walillahi almathalu al'a, na sifa za ukamilifu ni zake Allah azza wa jalla. Wewe ni bosi, una kampuni yako, una uwezo wa kuajiri, una uwezo wa kumfuta mtu kazi. Lakini kwa mitazamo ya wanadamu, ni kipi kizuri kati ya hivi viwili? Mtu kufutwa kazi ama mtu kuajiriwa? Mtu kuajiriwa ndiyo kitu kizuri, lakini ili kampuni iende lazima wapatikane watu watakaofutwa kazi. Hawapendi wao kufutwa kazi, hawapendi familia zao hazipendi wafutwe kazi, lakini ili kampuni iende sawa, tuseme kuna kuajiriwa tu, hakuna kufutwa ajira, haiendi. Kwa hiyo lazima pawe na matamu, lazima pawe na machungu ili mambo yaende sawia. Kwa hiyo huu ni mfano wa kampuni ndogo. Bosi ana mamlaka ya kuajiri, ana mamlaka ya kufuta. Kufuta kazi inawezekana ni kitu kibaya kwa baadhi ya watu, lakini ili mambo yaende sawa lazima kuwe na utaratibu wa kufutana kazi, na watapatikana watu ambao watafutwa kazi. Kadhalika Allah azza wa jalla ameiumba dunia, kuna maovu yanajiri, Kuna mema pia yanafanywa, na huu wote ni mpango wa Allah Azza wa Jalla ili dunia iweze kuendelea. Yani tasawwar, lao ingelikuwa Allah hasiwi katika hii dunia, lao ingelikuwa watu hawafanyi madhambi katika hii dunia, lao ingekuwa ibilisi hayupo katika hii dunia, kuna vitu vingi vingesimama ambavyo vitu hivyo husababishwa na uwepo wa haya mabaya, na kupatikana kwa vitu hivyo vilivyosababishwa na uwepo wa hayo mabaya inakuwa ni fursa ya kuchuma kheri. Mfano jihad. Jihad ingesimama, maana watu wote wangekuwa waumini, tunapigana na nani? Ile jihadi ya kitali ingesimama. Lakini kitu kingine ambacho kingesimama pia, da'wa, kuwalingania watu kutoka kwenye dini isiyokuwa ya sawa kuja kwenye dini ya sawa, hili pia lingesimama. Lakini huenda sehemu kubwa ya tauba na maghfira pia ingesimama. Maana watu kusingekuwa na washirikina wanatubia, kusingekuwa na makafiri ambao wanatubia. Kwa hiyo dunia isingeenda sawa. Ili iende sawa, iende hivi hivi ilivyo, na ndivyo alivyokadiria Allah Azza wa Jalla. Kwa hiyo Allah anao utashi, na kila kinachojiri katika hii dunia ni kwa utashi wa Allah Azza wa Jalla. Na kuamini utashi wa Allah Azza wa Jalla ni sehemu katika kuamini qadari ya Allah Azza wa Jalla. Tunapozungumzia al-imanu bil qadar, kuamini qadari inaingia kuamini mashiatullah. Allah ni mjuzi wa kila kitu. Hicho alichokadiria ambacho unaona kinatokea alikuwa anakijua. Allah Azza wa Jalla amekiandika hicho kitu, alafu wakati kinatokea Allah anataka kitokee. Kama hataki kitokee hakiwezi kutokea. Kwa hiyo wama tashauna illa an yasha Allahu rabbul alamin, kila ambalo unalifanya likafanikiwa, liwe baya au liwe zuri, liko chini ya utashi wa Allah Azza wa Jalla. Na likiwa zuri atakulipa stahiki, likiwa baya atakulipa stahiki. Maana yeye kalitaka, lakini wewe ndiye uliye lifanya na akakupa utashi katika kulifanya au kuliacha. Walau shi'na, na lau tungetaka, la ataina kulla nafsin hudaha, tungeipa kila nafsi uongofu wake. Bimaana kila nafsi tungeipa taufiki ikaiona haki ikaifuata haki. Lau Allah ingetaka hivyo inawezekana. Walaysa dhalika ala Allahi biaziz. Uwepo wa wale ambao hawana imani ya sawa haina maana kwamba Allah kashindwa kuwaongoa. Allah hajashindwa, bali ametaka wabaki huko waliko. Alhidayatu fil Qur'an yutlaqu ala naw'aini asasiyain. Uongofu ndani ya Qur'an una maana kuu mbili. Taban neno hidayah linatumika kwa maana kadhaa, lakini maana kuu mbili ndizo zinazotumika sana ndani ya Qur'an. Maana ya kwanza ya hidayah ni maana ya kubainisha haki na kuwaelezea watu haki ili watu waitambue haki. Hidayah hii amepewa kila kiumbe katika wale viumbe waliokalifishwa, hata wale ambao hawajaifuata haki wamebainishiwa haki. Hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu sami'an basira. Huyu insan, inna hadainahu sabila, hakika sisi tumemuongoza njia, bimaana tumembainishia njia. Hii ni haki, hii ni batil. Kwa namna gani? Tumeteremsha vitabu, tukatumiliza mitume ili wawabainishie watu kwamba jamani, huku ni kwa sawa, huku si kwa sawa. Kwa hiyo hidaya hii takriban kila mwanadamu anayo, walioikosa ni wachache mno, na hawa hukumu yao itakuwa tofauti siku ya Kiyama. Wanaitwa ahlul fatra, watu walioishi baina ya mtume na mtume, hawakufikiwa na da'wa ya huyu, hawakufikiwa na da'wa ya huyu, wamekufa hawajui Uislamu nini, hawajawahi kusikia kitu Uislamu. Wao ni wachache lakini wapo. Lakini takriban kiasi kikubwa, asilimia kubwa, watu wamefikiwa na hidaya, kubainishiwa haki ni hii na batili ni hii. Hii nayo pia inaitwa hidaya, kule kutambua haki na batil ni hidaya. Inna hadainahu sabila, alafu baada dhalika imma shakiran wa imma kafura. Kuna hidaya namba mbili. Baada ya kuitambua haki, sasa kuna hidaya itokayo kwa Allah ambayo ina maana ya taufiki ya kuifuata haki.
Kwa hiyo si kila aliyeitambua haki anaifuata haki, lakini kila aliyeifuata haki ameitambua haki. Jamani, Uislamu unatangazwa, Uislamu unaelimishwa kwa njia mbalimbali, ikiwemo njia hii ya television, na wapo wanaosikiliza ambao si waumini. Kwa hiyo mambo yanawabainikia, wanajua hili jema, hili si jema. Inabaki hatua ya pili, taufiki itokayo kwa Allah Azza wa Jalla ya wao kuamini. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam amepewa hidaya ya kubainisha, hajapewa hidaya ya kuongoa. Allah anasema ndani ya Qur-an kuhusiana na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, hakika wewe unaongoza, kwa maana unawabainishia watu njia iliyonyooka. Uwezo huo unao, kama ambavyo kila mwenye maarifa ambaye anaweza kubainisha ana uwezo huo. Jamani, hii ni sawa na hii si sawa. Hii ni hidaya bi maana albayan, lakini hidaya kwa maana ya kuongoa, hii imo mikononi mwa Allah Azza wa Jalla, haipo kwa mtume wala kwa mwingine yoyote. Allah anamwambia Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, innaka la tahdi man ahbabta, hakika wewe huwezi kumuongoza, kwa maana ya kumuongoa umtakaye. Huwezi kumtoa kwenye batil ukamtia kwenye haki unayemtaka. Unachoweza ni kumbainishia, lakini kuhama kwenye haki kutoka kwenye batil, huu ni uwezo wa Allah Azza wa Jalla. Kwa hiyo hidaya inayozungumziwa katika aya hii ni hidaya ya sampuli gani? Ni hidaya ya taufiki ya kuifuata haki, kwa sababu hidaya ya kubainishiwa haki hii amefikishiwa kila mmoja kupitia mitume wa Allah na vitabu vilivyoteremshwa na Allah. Maana hata hao waliosema aidha dhalalna fil ardi ya inna la fi khalqin jadid, walikuwa wanabishana na nani? Na Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, ambaye alikuwa anawaambia jamani, semeni la ilaha illa Allah, jamani kuna kufa, kuna kufufuliwa, kuna pepo, kuna moto. Kwa hiyo mtume alikuwa anawabainishia na mambo walikuwa wanayatambua, ndio maana walikuwa na maneno magumu ya kuhoji. Walielewa vizuri tauhid. Kwanza msikilizeni Muhammad huyu anataka tuabudu Mungu mmoja. Mungu mmoja atatosha? Shida tulizonazo, matatizo tulionayo, sisi tuna miungu 300 na bado tuna shida. Leo tuache kuabudu miungu yote tuabudu Mungu mmoja, inawezekana kweli? Haiwezekani. Kwa hiyo walielewa vizuri tauhid, walimuelewa vizuri Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Walichokosa ni kule kuifuata haki. Kwa hiyo Allah anasema wala ushina, na lau tungelitaka, la ataina kulla nafsin hudaha, tungeliipa kila nafsi uongofu wake. Bimaana tungeibainishia kila nafsi haki na tukaipa taufiki ya kuifuata haki. Lakini tumeishia kwenye kuwabainishia haki, alafu tukawagawa hapa, wako walioichagua haki, wako walioichagua batil. Lakini tulikuwa na uwezo ya kuwapa taufiki watu wote wakaifuata haki, lakini hikma ya Allah haitaki hivyo. Allah yudhillu man yashau wa yahdi man yasha wa huwa a'lamu bil muhtadin, anamuongoza amtakaye na ana mnyima muongozo amtakaye kwa hikma zake Allah azza wa jalla na kwa uadilifu wake, na Allah hasifiwi kwa dhulma. Hapa kuna swali huwa linakuja kwenye vichwa vya wengi miongoni mwetu. Ikiwa Allah ndiye aliandika hidayah, ikiwa Allah ndiye aliandika kupotea, kwa nini akawaadhibu waliopotea ile hali yeye ndiye aliyoandikia kupotea? Lakini swali hili lilitakiwa liendelee. Kwa nini akawaneemeshe walioongoka ile hali yeye ndiye aliyewaongoa? Kwa nini anakwenda kuwalipa kwa kitu ambacho hawajafanya kwa utashi wao? Labda kwa lugha hiyo, kama tunahoji kwa nini wa motoni wanaadhibiwa, tuhoji kwa nini wa peponi wananeemeshwa. Ni swali ambalo watu wanauliza. Allah kaumba pepo na moto, akaumba wakazi wa peponi na wakazi wa motoni, katuleta sisi wanadamu duniani, anajua nani muovu nani mwema. Uovu wetu na wema wetu umeandikwa tukiwa katika matumbo ya mama zetu, ambapo Allah alikuwa anajua hata kabla Ya hicho kipindi sisi tuko kwenye matumbo ya mama zetu. Kila mmoja ashaandikwa ni shaqiyun au ni sa'id. Qala alayhi salatu wassalam, inna Allaha khalaqa aljanna wa khalaqa laha ahlaha wa hum fi aslabi abaihim wa khalaqa an-nara wa khalaqa laha ahlaha wa hum fi aslabi abaihim. Qila ya Rasul Allah fafima al-amal? Qala i'malu fakullun muyassarun lima khuliqa lahu. Bwana Mtume alisema Allah kaumba pepo na wakazi wa peponi, anawajua wakiwa bado wako kwenye migongo ya baba zao. Kaumba moto na wakazi wa motoni, anawajua wakiwa bado wako kwenye migongo ya baba zao, hawajazaliwa, Allah anawajua. Masahaba wakasema fafima al-amal ya Rasulullah, ikiwa hivyo ndivyo sasa kwa nini tunataabika? Tupambane wakati Allah anajua mwisho wetu. Bwana Mtume akasema i'malu, fanyeni, fakullun muyassarun lima khuliqa lah, kila mmoja atafanya wepesi kwa kile alichoumbiwa kwa ajili yake. Katika mambo ambayo tunatakiwa tuyabainishe kwenye mlango wa qadar, na haya tunayasema kwa kuyakariri sana. Naam, Allah anamjua nani wa peponi, Allah anamjua nani wa motoni miongoni mwetu. Allah tulinde na adhabu ya moto. Hilo Allah analijua, lakini sisi tuliokalifishwa hatujui. Hiyo nukta ya kwanza. Lianna alqadara sirru Allahi fi khalqihi, qadari ni siri ya Allah kwa viumbe vyake. Al-amru thani, jambo la pili ambalo tunatakiwa tulijue, Allah azza wa jalla anawahukumu waja wake kwa matendo yao, hawahukumu kwa vile anavyowajua, ijapokuwa matendo yao yanaafikiana na ujuzi wake. Tunaelewana? Allah anawahukumu waja kwa vile watakavyofanya, kwamba ikifika siku ya kiyama unaletwa wewe fulani, wewe ni motoni. Kwa sababu gani? Hukuswali, hukufunga, hukutoa zaka. Allah aseme wewe ni motoni kwa sababu nilikuhukumu uingie motoni kabla sijakuumba. Anasema wewe ni motoni kwa sababu 1, 2, 3, 4, 5. Na haya uliyoyafanya alikuwa anayajua, lakini anakuhukumu kwa vile ulivyofanya. Wala nabluwannakum hatta na'lama almujahidina minkum was-sabirina wa nabluwa akhbarakum, tutakupeni mitihani ili tuwadhihirishe wale wapambanaji na wale wenye subra na uvumilivu. Kwa hiyo mja atahukumiwa siku ya kiyama kwa vile alivyoishi katika hii dunia, ijapokuwa kuishi kwake tayari Allah alikuwa anakujua. Al-amru thalith, jambo la tatu, kila kinachojiri hapa duniani ni kwa utashi wa Allah. Lakini Allah azza wa jalla, huyu mwanadamu alimleta duniani nyumba ya mtihani, naye akampa utashi. Utashi ambao wakati mwanadamu anafanya au anaacha, anaona kabisa kwa asilimia zote nafanya kwa utashi wangu na naacha kwa utashi wangu. Hili nilitolea mfano. Tuliobaki hapa kwenye darsa tunaamini kabisa tumeamua kubaki, hakuna aliyetulazimisha. Tukiamini tuko kwenye kheri tutapata ujira, tutapata thawabu. Na waliotoka pia, ukimuuliza mtu kwa nini umetoka, atakwambia nilikuwa na dharura hii, nilikuwa na jambo hili, nilikuwa na shughuli hii. Hata kwambia nimetoka kwa sababu Allah kapanga nitoke. Naam, Allah kapanga atoke, la shaka. Lakini ukimuuliza kwa nini, anakutajia yale mambo ya kiutashi wa kibinadamu. Kwa hiyo Allah nasi katupa utashi katika mambo yetu. Ndio maana akasema imma shakiran wa imma kafura. Ndio maana akasema man shaa falyu'min wa man shaa falyakfur inna a'tadna lidh-dhalimina naran ahata bihim suradiquha wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhli yashwi alwujuh bi'sa ash-sharab wa sa'at murtafaqa. Amrun akhar, jambo jingine ambalo tunatakiwa tuliamini katika qadar. Taban, huu mlango wa qadar jamani umesumbua wengi. Kwa hiyo kwenye qadar tunatakiwa tuishie pale zilipoishia dalili. Nantahi haithu tantahi al-adilla, tunaishia pale zinapoishia dalili, na akili zetu ziongozwe na dalili. Ijapokuwa siku zote akili salama huwa haipishani na dalili sahihi. Ni maneno ya msingi sana wanayosema wanachuoni. Al-aqlu as-sarih la yataaradu ma'a an-naqli as-sahih.
Akili iliyo salama haiwezi kupingana na dalili iliyo sahihi. Kwa hiyo ukiona akili yako inapata tabu katika kuielewa dalili, matatizo yapo wapi? Kwenye akili au kwenye dalili? Kwenye akili. Unatakiwa kuna sehemu ukae sawa. Labda hiyo dalili kama ni mbovu, lakini kama ni nzima alafu unaona akili inakataa, basi ituhumu akili yako kabla hujaituhumu dalili. Kwenye mlango huu unayasema haya kwa sababu kuna makundi yamepotea. Kuna makundi mawili makuu, almujbira walqadariya au aljabriya walqadariya. Kuna hawa ambao wanaitwa alqadariya, wao wanaamini kwamba kila kinachotokea Allah hakijui mpaka mja akifanye. Wayaquluna anna al-amra unufun, kwa hiyo kila kinachotokea huwa ni kipya. Hawa wameegemeza utashi kwa ukamilifu wake kwa mja, wakamtoa Allah kabisa. Yani utafanya nini baada al-maghribi? Wewe si ushapanga unachokusudia kufanya. Nitakwenda kufuturu, nikitoka iftari nitarudi msikitini, nitasali isha na tarawih, baada ya tarawih nitafanya kadha, ushapanga. Lakini wao wanasema hii mipango yako Allah haijui, yani mpaka ufanye Allah ndo anajua. Hawa ni mvua Allah elimu na maarifa, wakasema mipango yote iko kwa mwanadamu, wamekosea. Wengine kundi la pili wanaitwa Aljabriya, wao wanasema kila anachofanya mwanadamu ni kwa shinikizo na hana khiari ya kitu chochote, yani kama vile anaendeshwa, hamiliki amri yake, hamiliki mambo yake. Ahlus Sunna wal Jamaa wakasimama hapa katikati. Katikati ni wapi? Tunaamini qadari ya Allah azza wa jalla, na kila kinachotokea ni kwa qadari ya Allah, lakini Allah kampa mja khiari ya kufanya na kuacha. Na hiki wanachokiamini Ahlus Sunna wal Jamaa ndicho ambacho akili salama pia inaamini. Ndio maana nikatoa ile mifano jamani, tunapofanya yetu hivi tunaamini kuna mtu anatushinikiza au ni maamuzi yetu? Tunaamini kabisa ni maamuzi yetu. Umekuja kuswali salatul asr, ni maamuzi yako kwa imani yako uliyokuwa nayo na matarajio yako kwa Allah azza wa jalla, umekuja kuswali. Kama ambavyo ratiba zako zote unazifanya ukiamini kwamba ni maamuzi yangu binafsi. Kwa hiyo naam, maamuzi yako binafsi unayo, lakini vile vile tunaamini juu ya maamuzi yako kuna maamuzi ya Allah azza wa jalla. Ndio maana mara nyingine unaweza kupanga kitu ukafaulu, Allah kataka ufaulu. Unaweza ukapanga kitu ukafeli, Allah alitaka usifaulu. Qala alayhi salatu wasalam, ihris ala ma yanfa'uka wasta'in billahi. Upia kile ambacho kinakunufaisha na muombe Allah msaada, wala usichoke. Lakini ukisibiwa na jambo, jambo likienda tofauti na vile ulivyopanga, usiseme lao ningefanya hivi ingekuwa hivi. Hii lao inafungua mlango wa shetani. Lakini sema huu ni mpango wa Allah. Semaje? Qadarullah au qaddara Allah, huu ni mpango wa Allah, wa ma shaa faal, na Allah anachotaka huwa, kwa sababu wama tashauna illa an yasha Allahu rabbul alamin. Kwa hiyo jamani, i'malu fa kullun muyassarun lima khuliqa lah, jitahidi katika kufanya khairi, Allah akufanyie sahali kwenye hilo. Lakini yule ambaye anazembea katika khairi asiseme huu ni mpango wa Allah. Aliambiwa na nani? Wakati katika misingi ya kuamini qadar tunaamini kwamba qadar ni siri ya Allah. Wewe pambana na kile ulichoamrishwa, usiseme huu mpango wa Allah. Mpango wa Allah tunaujua kwa moja kati ya njia mbili. Mpango wa Allah tunaujua baada ya kuwa umeshajiri, yani ulioyafanya jana, ulioyafanya kabla ya sasa, kweli ule ni mpango wa Allah, maana kimeshatokea. Na mpango wa Allah tunaujua hata kama haujajiri, pale tunapoambiwa katika milango ya sheria tunajua kwamba kitatokea kiyama, siku ya kiyama kutakuwa na hiki, tunajua kwamba kuna alama za kiyama, miongoni mwazo ni 1, 2, 3, 4, 5. Huu ni mpango wa Allah, haujatokea, lakini tumeelezwa ndani ya Qur-an na maneno ya Mtume alayhi salatu wasalam kuwa utatokea. Kwa hiyo anasema njia za kujua qadar ni moja kati ya njia mbili. Ni jambo lipite utasema ni qadar, ni jambo ambalo litakuja baadaye katika yale tuliyoelezwa ndani ya Qur-an au maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, utajua kwamba hili lipo kwa namna hii, lakini yaliyobakia ni siri ya Allah azza wa jalla. Walau shi'na, na lau tungelitaka, la ataina kulla nafsin hudaha, tungeliipa kila nafsi uongofu wake.
Bimaana kila nafsi ingeongoka ikaiona kheri, ikaitambua kheri. Qala almufassirun, wanasema wafasiri, wa ma'na hadhihi alayati amrani, na maana ya hii aya ni mambo mawili. Yani aya inaweza kufasiriwa kwa moja kati ya mambo mawili. Walau shi'na la ataina kulla nafsin hudaha, duniani hapa, kwa hii maana tuliyokuwa tunaieleza sana kwamba lau tungelitaka kila nafsi tungeipa uongofu wake, kila mmoja akawa ni mu'min, kila mmoja akawa ni muwahhid. Hii ni maana ya kwanza. Maana ya pili, walau shina la ataina kulla nafsin hudaha, yani fil akhirah, akhirah, kwa sababu si wataomba waombaji wale walioongoka, rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan. Lau tungelitaka na hawa waliomba tungewarudisha na tukawapa taufiki ya kutenda matendo mema, ili na wao tuwaingize wapi? Peponi. Watu wote wawe ni watu wa peponi. Lau tungetaka hilo tungelifanya pia. Hawa waliomba akhira kurudishwa duniani ili wawe wema. Mpango wa Allah hakuna kurudi, na mpango wa Allah hawawezi kuwa wema, lakini lau tungelitaka tungewarudisha na kuwafanya wema. Kwa hiyo kwa namna yoyote Allah anaweza kuwaongoa waja wake wote. Walakin haqqa alqawlu minni, lakini kilichopo katika mpango wangu, imewajibika kauli itokayo kwangu, imekuwa wajibu kauli itokayo kwangu. Kauli gani? La amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in. Allah alishasema hapo awali, atakaye nikufuru motoni, eh? Atakaye nishukuru peponi. Waman shakara fa innama yashkuru li nafsihi waman kafara fa inna rabbi ghaniyyun karim. Atakayemshukuru Allah azza wa jalla, malipo ya shukrani atamrudia yeye mwenyewe, Allah atamneemesha. Na atakayemkufuru Allah, Allah ni tajiri, ni mkwasi, ni mkarimu, Allah atamwadhibu wala hapungukiwi na chochote. Kwa hiyo haya maneno ya Allah tayari alishatangulia, la amla'anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in, walakin haqqa alqawlu minni, ay walakin thabata qada'i wa sabaqa wa'idi, tayari ilishatangulia hukumu yangu na yalishatangulia maonyo yangu, zilishatangulia habari zangu na jumbe zangu, kwamba jamani, ishini hivi, mkiishi hivi pepo inawahusu kwa rahma zangu. Jamani, ishini hivi, mkikataa kuishi hivi moto unawahusu kwa uadilifu wangu. Tayari Allah alishabainisha hayo na tunayasoma ndani ya Qur-an, alaysa kadhalika? Kwa hiyo imekuwa haki kauli itokayo kwangu, imewajibika au imekuwa wajibu kauli itokayo kwangu. Kauli gani? La amla anna jahannama, kwa nguvu zangu na uwezo wangu nitaujaza moto wa jahannam, minal jinnati, kwa kundi la majini wale ambao ni mkufuru Allah azza wa jalla, makafiri katika majini, wanasi ay wa minan nasi, na nitaujaza moto wa jahannam kwa kundi pia katika watu wale ambao walimfuata Ibilisi katika maasiya na katika kufuru, ajma'in, wote. Yani kutakuwa na kundi la majini watakaoingizwa motoni, kutakuwa na kundi la wanadamu watakaoingizwa motoni. Hadha huwa alqawlu alladhi wajaba min Allah, hii ndiyo kauli iliyo wajibu kutoka kwa Allah azza wa jalla. Yani Allah alishasema fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir, na akatuwekea utaratibu, ukitaka kusalimika na moto fanya hivi na hivi na hivi, ukitaka kuingia katika pepo fanya hivi na hivi na hivi. Allah azza wa jalla hapa, wanasema baadhi wanachuoni, amewatanguliza majini katika kuwataja kabla ya wanadamu. La amla anna jahannama min aljinnati wannasi ajma'in, nitaujaza moto wa jahannam kwa wote hawa majini pamoja na watu. Lakini ametangulizwa majini katika utajo, alafu ndio wakaja watu. Hata katika kuumbwa, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, si ndio? Taban kule kwenye kuumbwa iko wazi kabisa kwamba majini yaliumbwa kabla yetu jamani, si ndio? Yani wa kwanza aliyekataa kumsujudia Adam alikuwa ni nani? Iblis. Alikuwepo kwa sababu alikuwa anaona mchakato jinsi Adam Anavyoumbwa. Kwa hiyo huenda kwenye kuumbwa katangulizwa jini, kwa sababu kweli aliwahi kuumbwa kabla ya huyu binadamu. Lakini hapa kwenye kuadhibiwa, kwa nini katangulizwa jini? Wakasema baadhi ya wanachuoni katangulizwa kama alivyotangulizwa kwenye kupatikana kwake duniani na kuitambua haki na kubainishiwa haki. Yani alikuwa wa kwanza kubainishiwa, lakini akawa mkaidi. Kwa hiyo kwa ukaidi wake pia atakuwa wa kwanza kuingizwa wapi? Motoni. Wakala baadhuhum, lakini wamesema baadhi ya wanachuoni, majini wanaonekana wana nguvu kuliko wanadamu katika hali ya kawaida. Kuna uwezo fulani Allah kawapa, sisi wanadamu hatuna. Wanapaa, sijui wanafanyaje, wanageuka dubu shahidi, wanageuka kitu hiki. Na pepo ni sehemu ya kuadhibiwa, ni sehemu ya kudhalilika. Na moto, afwan, motoni sehemu ni sehemu ya kudhalilika na ni sehemu ya kuadhibiwa. Na siku zote kumtesa mnyonge sio dili kama kumtesa jabbar. Yani mtu amechoka choka hivi, ukimtesa huyu anateseka. Lakini mtu ambaye anaonekana kidogo mkaidi, ana kibri, huyu ukimtesa dunia pia ina enjoy kwamba fulani naye pia kateswa, alayhi kadhalika. Kwa hiyo kumtesa yule ambaye ni jabari inaonyesha uwezo mkubwa wa mtesaji kuliko yule ambaye ni wa kawaida. Yani kama kaweza kumtesa huyu mwenye uwezo mkubwa, asiyekuwa na uwezo ni mimbabi ya ula. Lakini lengo ni kwamba wametajwa majini alafu wanadamu, kuonyesha kwamba majini pamoja na ugumu wao na ukaidi wao, uwezo wao mkubwa walionao ukilinganisha na wanadamu, lakini wao ndio watakuwa wa kwanza kuingizwa katika moto. Uwezo wao hautowazuia na adhabu ya Allah Azza wa Jalla. Kwa hiyo Allah akawatanguliza majini kisha akawataja wanadamu, kwa sababu katika akili zetu, katika hali ya kawaida, majini wanaonekana wana uwezo zaidi kuliko sisi wanadamu. Kwa hiyo wakatangulizwa wao kwenye adhabu kuonyesha kwamba watadhalilika pamoja na nguvu walizonazo, lakini hawataweza kujinusuru na adhabu ya Allah Azza wa Jalla. Waqala ba'dhum, na wamesema baadhi yao, wallahu a'lam, sukanu nar aljinnu akthar min al-ins, wakazi wa motoni, wallahu a'lam, majini ni wengi zaidi kuliko watu, wallahu a'lam. Huenda kwa hayo au mengine tusiyajua, ndio maana Allah akawatanguliza majini kisha wakafuata wanadamu. Taban, katika siri kubwa ndani ya Qur-an, yani Qur-an kila neno mahala lilipokaa lina siri yake, ukilitoa hapa unaharibu. Ndani ya Qur-an kila neno mahala lilipo kuna hikma na kuna siri. Ukilitoa hapo, hiyo siri na hiyo hikma huwa inapotea. Kila neno na kila herufi mahala ilipo kuna hikma na kuna siri. Ndio maana Makuraishi iliwashinda kutengeneza mfano wa sura moja inayofanana na Qur-an. Maana angalia huu uchambuzi ambao wanautoa wanachuoni. Huu uchambuzi ambao wanachuoni wanautoa. Kwa nini hili limetangulia likaja hili? Kwa nini hili limekaa hapa likaja hili? Katika maneno ya mwanadamu kawaida hakuna uchambuzi huu. Na kama watu watachambua ni kwa tabu sana sana sana. Yeye niwaulize swali. Kwa nini rais wa kwanza wa Tanzania akawa Nyerere? Alafu kwa nini rais wa sasa wa Tanzania akawa Mama Samia? Kitanzania Tanzania yani. Allah yeye mwenyewe anajua kwa nini eh? Lakini kitanzania Tanzania kwa nini? Sidhani kama tunajibu hili swali. Itabaki nini mpango wa Allah. Kwa hiyo Allah mwenyewe anajua kwa nini kawapanga hivyo. Hata sisi tunaopiga kura hatujui kwa nini. Mambo yakishaendelea tunajua la, huyu kaja, inaonekana kaja muda muafaka. Mambo yakienda, huyu anaonekana huyu hatufai huyu eh? Tufanye mchakato tutafute mwingine. Lakini kwa mpango wa Allah anafaa kwa muda huo mpaka pale atakapomaliza. Kwa hiyo katika mpangilio wa Allah Azza wa Jalla, Allah anajua kila kitu, kwa nini kakiweka hapa, kwa nini kwa muda huu. Kwa hiyo ukirudi ndani ya Qur-an, kila aya unayosoma alhamdulillahi rabbil alamin, jinsi ilivyopangiliwa Allah anajua kwa nini. Kwa hiyo ukibadilisha tu umeharibu.
Na ndio maana hayo yanakuwa si maneno ya Allah. Katika vitu ambavyo vimedhibitiwa sana ni Qur-an. Qur-an wachilia mbali kubadilisha neno, hata kubadilisha haraka. Unaitoa Qur-ani kwenye Qur-ani wake, na huenda mbali ya hapo ukaiharibu Qur-ani kwenye maana yake. Ndio maana wanachuoni wa ulumul Qur-an, science ya Qur-an, kuna kitu kinaitwa science ya Qur-an. Katika vitu wanavyovizungumzia ni tartibul ayati wa suwar, mpangilio wa aya na mpangilio wa sura. Wanasema mpangilio wa kwanza ni mpangilio wa maneno ndani ya aya. Hadha amrun tawqifi, jinsi maneno yalivyokaa yanatakiwa yakae hivyo, ukibadilisha umeharibu. Tofauti na maneno yangu na maneno yako na maneno ya mtu mwingine, hata tofauti na maneno ya Mtume alayhi salatu wasalam. Taban maneno ya Mtume, hadithi ni wahi, lakini jinsi ilivyo Qur-an na maneno ya Mtume moja kwa moja ni tofauti. Fil akhiri yote ni wahi, lakini hadithi unaweza ukaipokea kwa maana. Hata katika hiyo lugha ya Kiarabu unaisoma hadithi, maana yake inafanana na maneno ya Mtume, lakini unayosoma wewe ni maneno ya Kiarabu tu, si maneno ya Mtume. Mwisho unasema au kama qala, au kama alivyosema Mtume. Kwenye Qur-an hamnaga hicho kitu kwamba usome maneno yako ya Kiarabu alafu useme kama alivyosema Allah. Labda ukusudie kwamba jamani nawaeleza tafsiri ya aya, lakini ukitaka kusoma aya, soma aya kama ilivyo. Kwa hiyo katika tartibu la ayati wa sura wanasema ya kwanza ni tartibu al-ayat. Walau shi'na la atayna kulla nafsin hudaha walakin haqqa alqawlu minni la amla'anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in. Hii hivi ilivyo ndio inatakiwa isomwe hivi. Ukibadilisha umeharibu tartibu alkalimat. Hatua ya pili ni tartibu alayat. Aya hii inakuja baada ya aya hii, hivyo ilivyo ndivyo ibaki hivyo. Alhamdulillahi rabbil alamin, alafu arrahmanir rahim, alafu maliki yaumiddin, alafu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Atakayepindua makusudi huyo hajasoma Qur-an. Allahu akbar, maliki yaumiddin, arrahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Hujasoma suratul Fatiha hapa, labda kama umesahau, lakini kwa makusudi umeharibu. Ukisahau taban, mlango wa kusahau ni mlango tofauti kabisa. Sawa sawa, mlango wa kusahau ni dharura nyingine tuliyopewa umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Utaratibu wa tatu ni tartibu suwar, utaratibu wa sura zenyewe. Baada ya suratul Fatiha ni suratul Baqara, baada ya suratul Baqara Alu Imran, baada ya Alu Imran suratul Nisa. Taban utaratibu huu ni wa kuzingatia, ijapokuwa kwenye kusoma sio lazima huo utaratibu. Unaweza ukaisoma suratul Fatiha alafu ukaenda zako kwenye suratul Nas. Hata kwenye sala inawezekana rakaa ya kwanza baada ya suratul Fatiha ukasoma sura gani? Qul a'udhu birabbin nas. Rakaa ya pili ukachagua baadhi ya aya kwenye suratul Baqara. Lakini jinsi utaratibu ulivyo, tunatakiwa tuamini kwamba hivi ndivyo ulivyo. Kwenye kusoma unaweza ukasoma sura hii alafu ukaenda sura nyingine, ukasoma sura hii ukapanda sura ya juu, ukasoma sura ya juu ukaja sura ya chini. Zaidi ya hapo, kuna kitu ndani ya Qur-an, ilmu ya tajwid wanaita al-lahnu, makosa. Kuna al-lahnu al-khafiyu na al-lahnu al-jaliyu. Kuna makosa ya wazi alafu kuna makosa yaliyofichika. Yote haya ni ya kuepukwa. Ukifanya makusudi pia umeharibu utaratibu wa Qur-an. Kwa hiyo kwenye makosa wanakuja mpaka kwenye harakati, fatha, kasra, dhamma, sukun. Wanasema kwenye fatha ukiweka kasra unaharibu kama haijathibiti kwenye kisomo sahihi. Kama ni kisomo sahihi, wallah. Mfano katika maeneo ambayo ukibadilisha tu haraka maana inakuwa tofauti na unaharibu uhalisia wa Qur-an. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina as-siratal mustaqim Sirata alladhina an'amta alayhim, mfano hii ta ambayo ina fatha, sirata alladhina an'amta, ta fatha, sirata alladhina an'amta. Hapo ukibadilisha unaharibu vyovyote utakavyobadilisha. Ukisema sirata alladhina an'amtu, maana unajielezea wewe, sio Allah tena. Njia ya wale niliowaneemesha, na aliyewaneemesha ni Allah. Kwa hiyo kazi ya Allah umejipa wewe kwa kubadilisha nini? Haraka tu, ushajifanya wewe Mungu. Umetoka kwenye fatha ukaenda kwenye dhamma, baada ya an'amta ukasema an'amtu. Toka huko, hii ta iweke kasra, sirata alladhina an'amti, ushamtukana Allah subhanahu wa ta'ala amma yaquluna uluwan kabira, kwa sababu an'amti ni dhamiri ya kike na Allah hasifiki na hilo subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hili kosa ukilifanya maksudi, hapo umesoma Qur'an. Hakuna Qur'an ya hivyo. Kama umekosea kwa kusahau unarekebishwa. Ndio maana Qur'an ni kitabu, ni maneno very sensitive, sio kujisomea tu, ni lazima uwe na mwalimu ambaye anakusomesha, kwa sababu tatizo dogo huenda ukaharibu pakubwa. Walakin haqqa alqawlu minni la amla'anna jahannama min aljinnati wan-nasi ajma'in. Tulikuwa kwenye kipengele hiki, kwa nini yametangulizwa majini alafu wakaja wanadamu, kikatupeleka kwenye utaratibu wa Qur'an kwamba kila neno mahala lilipo ndiyo mahala pake sahihi. Ukilitoa hapo umeiharibu Qur'an. Tofauti na maneno yangu, tofauti na maneno yako. Naweza nikakutuma, e bana, nenda hapo nje ya msikiti utakutana na imam, mwambie anisubiri baada ya darsa, nataka kuonana naye. Nenda hapo nje utakutana na imam, mwambie anisubiri baada ya darsa, nitakutana naye. Wewe ukitoka nje uko huru kusema kivyovyote, ili mradi tu anisubiri tukutane naye. Asalamu alaykum imam, huyu anaitwa darsa anasema umsubiri ili muonane naye baada ya darsa. Mimi nimekwambia ukamwambia huyu anaitwa darsa, lakini kakuelewa haja kuelewa, na kama kaelewa atasubiri. Lakini maneno ya Allah hayako hivyo. Anaambiwa Mtume Muhammad, sema Allah ni mmoja, na yeye pia anasema hivyo hivyo, sema Allah ni mmoja. Qul huwallahu ahad, ndio ilivyoshuka kwa mtume, na mtume hajachekachua hivyo hivyo, akatuambia qul huwallahu, mpaka ile sema na yeye kaisema, mpaka ile sema alokuwa anaambiwa yeye kwamba sema ewe Muhammad, na yeye wakati anaosomea masahaba pia anawaambia sema qul huwallahu ahad. Kwa hiyo Qur'an tofauti kabisa jamani na maneno mengine. Walau shina la ataina kulla nafsin hudaha walakin haqqa alqawlu minni la amla'anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in. Leo hapa katika aya hii umetajwa moto wa Jahannam. Tukasema itakuwa ni fursa ya kuzungumzia moto walau kwa mukhtasari. Dakika chache zilizosalia tudondoe dondoe baadhi ya vipengele katika kuzungumzia moto. Jahannam ni jina katika majina ya moto, lakini mwisho wa siku ni moto, na moto una majina kadhaa. Miongoni mwa majina yake ni Jahannam. Kwa hiyo kwa jina lolote la moto litakalotumika, iwe ni ladha, hawiya, saqar, jahim, ni majina ya moto. Kwa hiyo popote unaweza ukauzungumzia moto, sawa umetajwa moto wenyewe annar, au umetajwa moto kwa baadhi ya majina yake. Katika yale ambayo tunatakiwa tuyajue kuhusiana na moto, jamani, moto umeshaumbwa na upo. Moto umeumbwa na moto upo, na pepo na moto hivi haviishi. Hata hiyo siku ambayo dunia itaisha, hivi vipo pepo, moto pamoja na arshi. Tulieleza haya, pepo, moto na arshi, hivi haviishi. Lakini ashahid ni kwamba annaru alan makhluqa wa hiya mawjuda, moto tayari umeumbwa na upo. Hivi tunavyoongea moto upo.
Taban wapo waliopinga wakasema moto haupo sasa hivi, utaumbwa hiyo siku ya hesabu. Kwa nini? Kwa sababu moto sasa hivi upo, unafanya nini? Itakuwa Allah kaumba kitu ambacho hakina kazi. Na uumbaji wa Allah si uumbaji wa kiholela holela. Allah haumbi kitu ambacho hakina kazi. Ni baadhi ya maneno yao haya. Lakini Qur'an inathibitisha na hadithi za Mtume alayhi salatu wasalam zinathibitisha kwamba moto upo kama ambavyo pepo ipo. Al-Imam At-Tahawi alayhi rahmatullahi ta'ala ni katika wanachuoni waliotunga vitabu vizuri kwenye aqida ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Kuna maneno yake anayasema, wal jannatu wan naru makhluqatan la tafnayani abada wala tabidan fa inna Allah ta'ala khalaqa al jannata wan nara qabla al khalq wa khalaqa lahuma ahla faman sha'a minhum ila al jannati fadlan minhu wa man sha'a minhum ila an nari 'adlan minhu wa kullun ya'malu lima qad furigha lahu wa sa'irun ila ma khuliqa lahu wal khairu wash-sharru muqaddarani 'ala al-'ibad. Maneno mazuri sana yanatufaa sana katika hii majlisi ya leo. Ni afasiri kwa mukhtasari. Wal jannatu wan naru makhluqatan, pepo na moto vimeumbwa. La tafnayani abadan wala tabidan, haviangamii wala haviishi, vipo milele hivi. Kisha akasema fa inna Allah ta'ala khalaqa al-janna wan nara qabla al-khalq, Allah ameumba pepo na moto kabla ya kuumba viumbe vingine. Kabla sisi hatujaumba, Allah tayari ashaumba pepo na moto. Kabla ya kuwaumba wanadamu tayari ameumba pepo na moto. Wa khalaqa lahuma ahla, na akaviumbia wakazi wake, anawajua. Faman shaa minhum ila aljannati fadlan minhu, atakayemtaka atamuingiza peponi kwa fadhila zake. Waman shaa minhum ila an-nari adlan minhu, na atakayetaka atamuingiza motoni kwa uadilifu wake. Wa kullun, na kila mmoja katika viumbe vinavyohukumiwa pepo na moto, ya'malu lima qad furigha lahu, anafanyia kazi kitu ambacho tayari Allah ameshakadiria. Wasairun ila ma khuliqa lah, na kila mmoja makazi yake ni yale yaliyoumbwa kwa ajili yake, ni yale yaliyoumbiwa. Qala wal khairu washarru muqaddaran ala al-ibad, na khairi na shari vyote vimekadiriwa juu ya waja. Maneno haya lau utayasherehesha ni muda mrefu, lakini ashahid anna aljannata wan nara makhluqatan, tayari pepo na moto vimeshaumbwa. Tunasoma ndani ya Qur'an mfano wa maneno ya Allah azza wa jalla, uiddat lilkafirin inna jahannama kanat mirsada litaghina maaba. Jahannam inasubiri ili waingie waja waovu. Katika hadithi sahihi, hadithi Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, kuwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam zimfikia aliwahi kusema, inna ahadakum idha mata urida alayhi maq'aduhu bilghadati wal ashi, hakika mmoja wenu anapokufa huonyeshwa makazi yake asubuhi kwa jioni. In kana min ahli janna fa min ahli aljanna, kama ni wa motoni huonyeshwa makazi yake, au kama ni wa peponi huonyeshwa makazi yake peponi. Wa in kana min ahli an-nar fa min ahli an-nar, na kama ni wa motoni huonyeshwa pia makazi yake motoni. Fayuqalu, alafu anaambiwa hadha maq'aduka hatta yab'athaka Allahu yawm al-qiyama, haya ndiyo makazi yako mpaka siku utakapofufuliwa siku ya kiyama. Utaingia hapa, unapaona hapa ndipo utakapoingia. Bimaana pepo tayari ipo. Al-Imam al-Bukhari fi sahihi ameweka mlango babu ma jaa fi sifati al-janna wa annaha makhluqa, mlango unaoelezea sifa za pepo na kwamba pepo tayari imeshaumbwa kama ulivyoumbwa moto. Akataja hadithi kadhaa. Mshereheshaji wa Sahihu al-Bukhari al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani baada ya kusherehesha hizo hadithi akasema, wa asrahu mimma dhakarahu al-Bukhari fi dhalika, na hadithi zilizo wazi kwamba pepo imeshaumbwa. Taban tunaposema pepo kwenye kuumbwa, moto pia unaingia, vimeumbwa pamoja hivi. Akasema hadithi iliyo wazi kuliko alizozitaja al-Imam al-Bukhari ni hadithi aliyopokea al-Imam Ahmad na Abu Daud, hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu kuwa mtume amesema, lamma khalaqa Allahu al-janna qala li Jibril idhhab fanzur. Allah alipoiumba pepo alimwambia Jibril nenda ukatazame. Kadhalika alipoumba moto alimwambia Jibril nenda ukatazame. Kwa hiyo tunachotakiwa kuamini ni kwamba pepo ipo, vilishaumbwa, na moto pia upo. Swali linaloibuka huna, pepo iko wapi na moto uko wapi? Kama vipo kweli. Taban tunazungumzia moto.
Kwa hiyo swali, moto uko wapi kama upo? Na ukali wote huo umeyayusha kitu gani mpaka hivi sasa? Wanachuoni wamekhtalifiana fi mawqi'i an-nar al-an, mahala ulipo moto hivi sasa wamekhtalifiana. Baadhi yao wakasema moto uko ardhi ya chini, al-ardhu sufla, chini huko ndio kuna moto, chini ya ardhi ya saba ndio kuna moto. Wengine wakasema hapana, moto uko juu. Ndio maana Mtume alipoenda aliuona kwenye safari ya Isra na Mi'raj. Wengine wakatawakaf, wakasema Allahu a'lam, sehemu ulipo moto hivi sasa ni wapi sisi hatujui, wala alla hadha huwa sahih. Na huenda hii kauli ya kutawakaf, moto uko wapi hatujui, huenda ikawa ndiyo kauli ya sawa. Bwana Mtume kuuona moto alipokwenda huko juu haina maana ndipo ulipo. Huenda Allah kamuonyesha kama ambavyo alimuonyesha pepo akiwa hapa duniani. Bwana Mtume alionyeshwa pepo hapa hapa duniani. Kwa hiyo ipo hapa juu ya ardhi hiyo pepo. Kwa hiyo sehemu ambayo pepo au moto upo hasa hivi sasa, Allahu aalam. Amesema Sheikh Waliullah Ad-Dahlawi kwenye kitabu chake cha Aqida, na hakuna dalili iliyo wazi, walam yusarrih nassun fi ta'yini makanihima, hakuna dalili iliyobainisha kwamba hasa moto uko wapi sehemu ya kudumu hivi sasa, au pepo iko wapi. Bal haithu sha Allahu ta'ala, bali pale Allah atakapotaka uwe ndipo atakapoweka. Leo akitaka moto uwe hapa utakuwa hapa, kesho akitaka uwe hapa utakuwa hapa. Idh la ihatata lana bi khalqi llahi wa awalimi, kwa sababu hatuna utambuzi wa kujua uumbaji wa Allah kwa ukamilifu wake na ulimwengu jinsi ulivyo. Siddiq Hassan Khan baada ya kueleza haya maneno ya Sheikh Waliullah Ad-Dahlawi, hawa wote ni wanachuoni wa Kisunna, akasema aqulu, nasema hivi, wa hadha alqawlu, na kauli hii arjahu alaqwali wa ahwatiha insha Allah taala, ndio kauli yenye nguvu na ndio kauli salama. Kwa hiyo aina an-nar, Allahu alam, Allah ndiye anayejua moto ulipo hivi sasa. Taban siku ya kiyama utaletwa mbele ya watu, wajia yawmaidhin bijahannam laha 70,000 zimam ma kulli zimamin 70,000 malakin yajurrunaha. Lakini hivi sasa uko wapi? Allahu aalam. Kwa hiyo kama utachagua kauli hii ya Allahu aalam, he wallah, japo wapo wanachuoni waliosema upo ardhi ya chini, inawezekana wana yao mashiko. Wapo waliosema upo juu huko, inawezekana wana yao mashiko, lakini sisi tuna khitari kutawakaf, tunaamini tu moto upo, lakini uko wapi sio lazima tujue ulipo. Allahu a'lam. Maana si kila kilichopo lazima ujue kipo wapi. Sawa sawa, tuna akili sisi. Akili ziko wapi? Ziko wapi akili? Ah, nani kasema? Akili ziko kichwani? Nani aliwahi kuziona akili zake? Tunasema tu akili kichwani, lakini nani aliwahi kuziona zina rangi gani? Zina shepu gani? Zimekaaje kaaje? Zaidi utasema kwenye ubongo. Ubongo na akili ni vitu viwili tofauti. Akili inafanya kazi kupitia huo ubongo, lakini akili na ubongo ni vitu tofauti. Na sehemu hasa ya akili huwa ni moyoni, sio kichwani, ni moyoni. Japo hivi vitu vina mawasiliano kati ya ubongo na moyo katika kuyaelewa mambo. Kwa hiyo sio kila kilichopo lazima ujue kiko wapi ndiyo tuamini kwamba kipo. Kuna vitu hata katika mili yetu tunavyo na hatujui viko wapi. Tunajua tu viko mwilini, viko wapi Allahu aalam. Kama tulivyozungumzia masala ya roho, tunazo roho ndio maana tuko hai, lakini roho iko wapi katika mwili? Iko kwenye mwili, hatujui inakaa kwenye kiungo gani hasa, na inawezekana imeenea katika mwili mzima. Kwa hiyo kauli ambayo inaonekana ni kauli salama ni kusema mahala moto ulipo hivi sasa anayejua ni Allah. Moto huu kama alivyosema Allah Azza wa Jalla, darakat, moto una tabaka. Waarabu wana darakat na wana darajat. Darakati ni tabaka kwenda chini, eh? Zinaitwa darakat, na darajat ni tabaka kwenda Juu. Ndio maana pepo inasifiwa kwamba ina darajat, na moto una nini? Una darakat. Kwa hiyo moto kile unapokwenda chini ndio unakwenda kwenye moto mkali. Allah anasema kuwazungumzia wanafiki, innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Na pepo kile unapokwenda juu ndio unakwenda kwenye pepo kali, kwa maana nzuri zaidi, kwenye kina Firdausi huko juu, pepo za kina Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah tujalie miongoni mwa wale ambao wataipata Firdaus. Imekuja kwenye baadhi ya vitabu kwamba hizi darakati za moto, ya kwanza Jahannam, ya pili Ladha, ya tatu Hutama, ya nne Sa'ir, ya tano Saqar, ya sita Jahim, ya saba Hawiya. Kwa hiyo baadhi wanaona kwamba haya majina haya ni majina ya daraja. Sawa sawa. Daraja la kwanza Jahannam, daraja la saba Hawiya. Lakini sahih wallahu a'lam, haya majina yaliyotajwa Ladha, Hutama, Jahannam, haya yote ni majina ya moto huo mmoja. Sasa ndani ya huo moto kuna hizo daraja, na hizi daraja, kila daraja ina ukali tofauti, kama ambavyo kila daraja itakuwa na watu tofauti katika matendo. Wa illa Jahannam, Ladha, Sa'ir, Jahim, yote ni majina ya moto. Moto ambao umegawanyika katika darakat, na kila darki, kila ngazi, kila tabaka ukali wake ni tofauti na tabaka nyingine, kama ambavyo kila pepo uzuri wake ni tofauti na pepo iliyopo juu yake. Na watu wanaingizwa peponi au makazi yao motoni, motoni sio peponi. Watu makazi yao motoni yatakuwa kwa mujibu wa matendo yao, kama ambavyo watu makazi yao peponi yatakuwa kwa mujibu wa matendo yao. Tutaingia kwa rahma za Allah peponi, Lakini utakaa wapi ni kwa mujibu wa matendo yako. Waliokuwa wanafanya khairi zaidi Allah akastakabali, watakuwa daraja ya juu zaidi. Kwa hiyo haya majina tunayosoma kama majina ya moto, wanasema wanachuoni, yote haya ni majina ya moto, wala si majina ya zile tabaka za moto. Jahannam ndio hiyo hiyo Sa'ir, Sa'ir ndio hiyo hiyo Ladha, na Ladha ndio hiyo hiyo Jahim, wa hakadha. Bali ni majina tu yanayoakisi ukali na namna ulivyo huo moto. Moto una milango saba kama alivyosema Allah Azza wa Jalla ndani ya Qur-an, wa inna jahannama la maw'iduhum ajma'in laha sab'atu abwab likulli babin minhum juz'un maqsum. Na kila mlango kuna kundi litaingia katika huo moto kupitia mlango huo. Amesema Ibn Kathir alayhi rahmatullahi ta'ala, ay maana aya hii likulli babin minhum juz'un maqsum qad kataba likulli babin minha juz'un min atba'i iblis yadkhulunahu la mahida lahum anhu. Kila mlango tayari kuna kundi limeshaandikwa katika wafuasi wa Iblis, wataingia kwa mlango huo na hawana namna ya kuepuka kuingia katika mlango huo. Ajarana Allahu minha. Akamalizia na dua, Allah tulinde kutokana na moto. Kisha akasema wa kullun yadkhulu min babin bihasabi amali, na kila mmoja atapita kwenye mlango fulani kwa mujibu wa matendo yake. Wayastaqiru fi darakin bihasabi amalihi, na atabaki kwenye ile ngazi yake pia kwa mujibu wa amali zake. Peponi kuna mlango unaitwa mlango wa Rayyan, wanaingia kina nani? Aswaimun. Kuna mlango wa swala. Kadhalika motoni, labda kuna mlango wa zinaa, kuna mlango wa hiki, kuna mlango wa kile. Kwa hiyo kila mmoja kwa amali yake atapita kwenye mlango huo, alafu makazi yake yatakuwa ni pale alipoandikiwa na Allah kwa mujibu wa matendo yake. Allah ametueleza ndani ya Qur-an kwamba moto una kuni, na kuni za moto ni mawe, kuni za moto ni watu, kuni za moto masanamu ambayo watu walikuwa wanaabudu kinyume na Allah Azza wa Jalla. Kwa hiyo tuna mawe katika vile vilivyotajwa ndani ya Qur-an, lakini vile vile tuna watu. Watu ni wale waliomkosea Allah Azza wa Jalla, alfajara, alkafara, almushrikun. Na kwa nini Allah akasema hawa watu kuwa ni kuni?
Taban, katika hali ya kawaida unapowasha moto alafu ukabanika nyama, ile nyama inakwenda kumaliza ule ukali wa moto, si ndio? Kuna mafuta yale yanadoda na vitu vingine, maji maji yanatoka kwenye nyama. Ule moto kama ni mkaa unaendelea kufifia. Lakini katika moto wa Jahannam watu wanapotumbukizwa, kila wanapomwaga mafuta moto ndio unazidi kuwaka, kila wanapomwaga maji moto ndio unazidi kuwaka. Kwa hiyo tunatakiwa tuvute hiyo picha, sio tukafikiri kwamba unajua watu wakitumbukizwa watamwaga mafuta moto utazima. Abadan, ndio unazidi kuwaka. Ndio maana Allah akasema na wao kuwa nini? Ni kuni hao waovu. Lakini kuna mawe. Mawe haya hayaingizwi motoni kama malipo, maana mawe hayajawahi kukalifishwa kwamba wewe jiwe swali. Kwa hiyo mawe yanasimama nafasi ya kuni, kama kuni. Na siku hizi tunao mkaa wa mawe bana. Kwa hiyo tushangae mawe kuwa ni kuni. Kama upo mkaa wa mawe, wanasema tena mkaa huo unawaka kweli kweli, na ni mkaa ambao ukifanya maskhara unakutobolea sufuria. Nafikiri una sufuria zake maalum. Kwa hiyo kama amepatikana mawe ya mkaa safari hii, zama hizi, inawezekana wakati huo, wakati inazungumzwa kwamba mawe ni katika kuni za Jahannam, watu walipata tabu, lakini walitakiwa kuamini. Ni mawe gani hayo? Wamesema baadhi ya wanachuoni, wallahu aalam, ni mawe ya baruti, hijaratul kibrit, mawe ya baruti. Ni jitihada za baadhi ya wanachuoni, lakini almuhimu ni mawe, yawe ni mawe ya baruti au mawe mengine yoyote. Na wale waliosema ni mawe ya baruti wanasema mawe haya yana vitu vitano hakuna kwenye mawe mengine, na hivi vitu vitano vinafanana kuwa haya mawe ndiyo kuni ya Jahannam. Mawe haya yanawaka haraka, yanashika moto haraka, yana harufu mbaya yakiwaka, yana moshi mwingi, yanashikana mno na kiwiliwili, alafu moto wake ni mkali pale yanapowaka. Mambo matano haya yapo kwenye mawe ya baruti, hayapo kwenye mawe mengine. Kwa hiyo kama itakuwa imesihi ni mawe hayo ya baruti, wallah, kama sio, ili mradi tu ni mawe. Allah anasema ndani ya Qur'ani kuhusiana na hili, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nasu wal hijara. Anasema katika suratul Baqara, fattaqun nara allati waquduha an-nasu wal hijara uiddat lilkafirin. Lakini katika kuni vile vile ni masanamu ambayo watu wanaabudu kinyume na Allah, na huenda masanamu nayo yanatiwa motoni, sio kama malipo. Taban masanamu ni mawe au ni mbao. Kwa hiyo mbao inafaa kuwa kuni kama ambavyo jiwe linafaa kuwa kuni. Lakini kwa nini masanamu? Huenda katika sababu kuwadhalilisha pia wale waliokuwa wanaabudu masanamu, kwamba wewe ulikuwa unaabudu hili dubwasha ulilolichonga, sasa siku ya kiyama nalo pia linatumbukizwa motoni, na wewe ulitaraji likuokoe na moto, sasa lenyewe pia limetiwa motoni. Yani mfano, una kesi mahakamani, unaambiwa utakwenda jela miaka 6 au faini milioni 6. Kuna mtu unataraji atakulipia hii faini ya milioni 6, mara naye kaletwa pale mahakamani, bana, wewe utakwenda jela mwaka mmoja, huyu ambaye ulikuwa umemtarajia, au faini milioni 2. Tunaweza tukapata milioni 2. Anasema sina uwezo wa milioni 2. Yule ambaye ulikuwa ndo unampigia mahesabu kwamba utachukua kwake milioni ngapi? 6. Yeye kaambiwa atoe 2 tu, akasema hana. Kwa hiyo naye anasukumwa ndani pale. Utakuwaje? Yani utakata tamaa kwamba hapa kilichopo mimi ni ndani tu, huyu nilimtarajia anisaidie hawezi tena. Kwa hiyo ni kama vile unakuwa umemalizwa, huna namna. Sasa hawa watu waliokuwa wanaabudu masanamu labda walikuwa na matarajio masanamu yao yatawasaidia, lakini inafika wakati sanamu nalo sukuma ndani. Sasa wewe uliokuwa unaabudu sanamu utatetewa na nani kama sanamu lako linateketea?
Huenda masanamu yanatiwa katika moto kwa ajili ya kuwadhalilisha hawa walioabudu masanamu. Sio kwamba masanamu yana madhambi. La, haya ni mawe, hii ni miti, wala haikujua kwamba inaabudiwa. Ndio maana itakwenda kuruka siku ya Kiyama kwamba sisi wala tulikuwa hatujui. Aya nyingi ndani ya Qur'ani zinaeleza hivyo kwamba vile vilivyokuwa vinaabudiwa vitakwenda kupinga ibada za wale waliokuwa wanaabudu, mpaka shetani mwenyewe atakataa. Kuna watu wanaabudu malaika watakataa, wale wanaoabudu masanamu, masanamu pia yatakataa. Kwa hiyo katika kuni za moto wa Jahannam ni masanamu, kama alivyosema Allah Azza wa Jalla katika Suratul Anbiya, innakum wama ta'buduna min dunillahi hasabu jahannam antum laha waridun law kana haulai alihatan ma waraduha wa kullum fiha khalidun. Nyinyi na mnavyoviabudu vyote vitasukumizwa katika moto wa Jahannam, iyadhan billah. Moto wa Jahannam Allah ametuelezea habari zake kwamba ni moto mkali, una moshi mwingi na una cheche zenye kuchoma. Tukisoma katika Suratul Waqi'a, wa ashabu shimali ma ashabu shimali fi samumin wa hamim wa dhillin min yahmum la baridin wala karim. Siku zote panapokuwa na kitu kikali watu hujipoza kwa maji, si ndio? Jua kali unachukua maji unakunywa. Jua kali unatafuta sehemu yenye hewa safi. Jua kali unatafuta sehemu yenye kivuli. Sasa ukija motoni, wameunguzwa wakitaka maji wanakutana na nini? Maji ya moto. Wameunguzwa wakitafuta kivuli, kivuli cha moto. Wameunguzwa wakitafuta hewa, ni hewa ya moto. Wa ashabu shimali ma ashabu shimali fi samumin wa hamim. Samum ni ule mvuke, ile hewa inayokuja wakitaraji kwamba watarefresh, hewa yenyewe ni moto. Wa hamim, na maji wakishikwa na kiu wanayotaka kunywa ni maji ya moto. Wa dhillin, na kivuli pia, min yahmum, cha moto hivyo hivyo. La baridin wala karim. Kwa hiyo ni adhabu fauqa ya adhabu. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam wakati anauelezea moto, jamani tumalizie na kipengele hiki, vilivyosalia tutaendelea kesho insha Allah taala, maki habari bado ni nzito. Akasema moto wenu huu mnaotumia hapa duniani kupikia pikia mpaka vyakula vigumu, juz'un min 70 juz'an min nari jahannam, ni sehemu moja, ni fungu moja katika mafungu 70 ya moto wa jahannam. Huu ambao ukishika umeungua, ni sehemu ndogo. Ule moto uwe mkali utakavyokuwa, ukokwe kama ulivyokokwa moto aliokuwa anaandaliwa Ibrahim kurushwa, ni sehemu moja tu kati ya sehemu, ni fungu moja kati ya mafungu 70 ya moto wa jahannam. Allahu akbar. Imekuja katika hadithi ya Imam al-Bukhari, fuddilat alaiha bi 69 juz'a kulluhunna mithlu harriha. Moto wa siku ya kiyama unauzidi moto huwa duniani mara 69. Yani huu moto ulivyo ukolezwe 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 mara ngapi? 69. Pana moto au pana habari nyingine hapo? Anakwenda kutumbukizwa huyu binadamu huyu ambaye leo utamtumbukiza kwenye huu moto wa duniani basi atoboi, lakini moto ulioandaliwa siku ya kiyama habari zake jamani ni nzito. Sijui watu watababuka namna gani, watu wataungua kiasi gani, watu watataabika kiasi gani. Moto una hasira, unasubiri watu wachome. Tutakuja kuona insha Allah taala kwenye majlisi ya kesho moto jinsi ulivyokokeka, ulivyowaka ukashtadi mpaka ukamshtakia Allah, ya Allah, naona najichoma mwenyewe kwa mwenyewe, nimekosa cha kuchoma sasa.
Naungua ndani kwa ndani, naomba nipumue. Moto ukapewa fursa ya kupumua. Kipindi cha baridi kali moto unapumua, na kipindi cha joto moto huwa unapumua. Qala alayhi salatu wassalam, inna shiddati lharri min faihi jahannam faabridu bisalah. Jua linapokuwa kali, hicho kipindi mjue jahannam inapumua. Kwa hiyo ikifika kipindi hicho, faabridu bisalah, sogezeni kidogo muda wa swala, hasa sala ya dhuhuri. Msiswali kipindi ambacho jua ni kali. Kama mlikuwa mnapiga 7 kamili, sogezeni hata 7:15, kupisha moto uendelee kupumua. Maana inawezekana ungebaki wenyewe, labda ungebasti. Kwa hiyo Allah ameupa pumzi mbili ndani ya mwaka. Bado tuna mengi ya kuzungumzia kuhusiana na moto, lakini muda kwa kuwa si rafiki, leo tuishie hapa. Kesho insha Allah taala tutakuja kuanza hapa ambapo leo tumeishia, ili tuunganishe na aya inayofuata biidhni albari tabaraka wa taala. Yaqulu Allahu azza wa jalla, walau tara idh almujrimuna nakisu ru'usihim 'inda rabbihim, na lau tawaona waovu jinsi wanavyoinamisha vichwa vyao mbele ya Mola wao kwa uoga na unyonge na udhalili. Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal saliha, wanasema ewe Mola wetu mlezi, tumeona na tumesikia, tunaomba uturudishe duniani tukatende mema. Inna muqinun, hakika sasa tunayaqini juu ya kila kitu. Walau shina la ataina kulla nafsin hudaha, na lau tungelitaka tungeliipa kila nafsi uongofu wake, watu wote wawe wema. Walakin haqqa alqawlu minni, lakini imekuwa ni wajibu kauli itokayo kwangu kuwa la amla anna jahannama, nitaujaza moto wa jahannam, min aljinnati wan nasi ajma'in, kwa wote majini pamoja na watu. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa a'la wa ahkam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.